Zaidi ya dola za Kimarekani milioni 200 zimepatikana katika uwekezaji wa visiwa vidogo vidogo 8 kwa awamu ya kwanza vilivyopo Zanzibar, Unguja na Pemba. Amesema hayo mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, Sharifu Ali Sharif, wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Maruhubi jijini Zanzibar. Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa ZIPA, hatua hii imekuja kufuatia sera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya uchumi wa buluu ambayo inaelekeza utumiaji wa rasilimali za bahari katika kukuza uchumi wa nchi.
Kwa hivyo visiwa hivi ambavyo tayari tumeshavibariki, uwekezaji wake ni dola za Kimarekani kwa jumla yake 261.5. Sio pesa kidogo hizo, ni nyingi sana kwa uwekezaji katika visiwa. Kuna baadhi ya visiwa hawakufikia vigezo tunavyotaka, hawakufanya malipo tunayoyataka, kwa hivyo visiwa vile tutavitangaza baadaye, kikiwemo kisiwa cha Njao na kisiwa kile chingine kinaitwa Manini? Matumbini. Kwa hivyo hapa tunasema aidha visiwa vya Matumbini na Njao havikupata wawekezaji waliokidhi vigezo, visiwa hivyo vitatangazwa tena kwa awamu ya pili.
Aidha, mkurugenzi Sharifu amesema kuwa mchakato wa uwekezaji katika visiwa hivyo umezingatia mambo matano ikiwemo uwezo wa mwekezaji.
Mchakato wa kupata wawekezaji wenye uwezo kupata visiwa hivyo ulizingatia mambo matano yafuatayo. Kwanza, tulitizama uwezo wa mwekezaji. Kwa hivyo hatutoruhusu tu mwekezaji ambaye hana uwezo kuweza kumpa kuwekeza katika visiwa hivyo. Kwa hivyo criteria mwanzo ilikuwa ni suala la uwezo wa mwekezaji. Namba mbili, uwekezaji wenye tija zaidi kwa taifa, tunaita high end investment, kwa maana ya kwamba uwekezaji tunaotaka katika visiwa hivyo uwe unazingatia ule uwekezaji mkubwa zaidi na ambao utakuwa na tija zaidi katika uchumi. Wenyewe tunasema kwamba ni high end investment. Kigezo chengine ni kiwango cha mtaji wa uwekezaji. Kwa hivyo wakati wa ushindani kila mmoja alitakiwa aseme mtaji gani atauwekeza pale. Kama atawekeza milioni 2 dola, mwingine atasema milioni 5 dola, mwingine atasema milioni 10 dola. Kwa hiyo tunaangalia nani ana kima kikubwa zaidi cha uwekezaji. Namba 4, uwekezaji wenye kuzingatia uhifadhi wa mazingira na ushirikishwaji wa wananchi. Visiwa vyetu hivi ni visiwa ambavyo hatutoruhusu uwekezaji wa aina yote kwenda pale bila ya kuzingatia swala zima la mazingira, kwa sababu maeneo yale yamehifadhiwa na yabaki katika hali hiyo. Kwa hivyo hata ule uwekezaji ambao tunataka uje pale uwe ni uwekezaji ambao utazingatia mazingira sana. Lakini pia swala zima la ushirikishwaji wa wananchi. Visiwa hivi kuna baadhi havikai watu, lakini watu wanavitumia kwa ajili ya kilimo, kuna watu wanatumia kwa ajili ya uvuvi, wanaweka dago lao pale na baadhi ya vitu vingine vya kimazingira. Kwa hivyo lazima na wao washirikishwe katika swala hili. Kwa hiyo wakati tunaendelea na mchakato, wananchi hawa watakuwa ni part na parcel ya mchakato mzima.
Hata hivyo, amewataka wananchi kuondoa dhana ya kuwa visiwa hivyo vimeuzwa, kwani ardhi ni mali ya serikali, haiuzwi. Maeneo hayo yanakodishwa tu. Lakini pia amewataka wananchi hao kuelewa umuhimu wa uwekezaji kwa nchi, ni faida kwa serikali na kwa wao wenyewe, hivyo watumie maeneo hayo ya uwekezaji kwa kuzingatia sheria zilizowekwa.
Tunataka wananchi wafahamu kwamba ardhi ni mali ya serikali na itabakia kuwa hivyo kwa kupitia sheria namba 12 ya 1992. Kwa hivyo hakuna ardhi hata moja itayouzwa, hakuna kisiwa hata kimoja kitachouzwa. Visiwa vyote hivi vitaendana na uwekezaji kama ule uwekezaji wengine, kwa maana ya kwamba watakodishwa. Kwa hiyo kutakuwa na malipo ambayo wanalipa kila mwaka serikalini. Kwa hivyo ile dhana ya kwamba vimeuzwa au vitauzwa, hiyo haipo, iondoke hiyo dhana. Na wala hakutokuwa na kisiwa ambacho wenyewe wanaita private island, kwamba kisiwa kinabinafsiwa na mtu fulani. Hamna. Ni mali ya watu ya serikali, ni ule ni uwekezaji tunaenda pale. Mtu atakapomaliza uwezo wake wa kuwekeza, akiondoka naondoka na tuachia kisiwa chetu.
Hivyo wananchi wanapasa kuelewa kuwa uwekezaji huo hautoondoa haki zao za matumizi ya fukwe, kwa sababu fukwe ni public area zinazozunguka visiwa hivyo, wala kuondoa shughuli za kijadi, kijamii, kiuchumi na kimila zilizopo kwenye visiwa hivyo.
Mbali na faida za kifedha kwa serikali, ukodishwaji wa visiwa hivyo pia utasaidia upatikanaji wa ajira kwa wananchi. Ndugu Sharifu amesema kuwa visiwa vingine 10 vimeorodheshwa kuwepo katika awamu ya pili ya ukodishwaji, vikiwemo Miwi kilichopo kusini Unguja, Kishani kilichopo kaskazini Pemba na Kwata na vinginevyo. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.